Hiyo faction ya Winnie mi naona ndio faction ya ODM ambayo yafaa iende mbele. Sababu gani? Sababu ni ya vijana. Ukiangalia Winnie, ukiangalia Sifuna, ukiangalia Babu Owino, Caleb Amisi, hawa watu wanaongea kitu moja, ni vile tu hawaongelei mahali moja, but they are talking the same thing. Ukisikia Sifuna akiongea, ukisikia Winnie akiongea, wanaongea kitu moja. It's just that hawaongelei mahali moja, but information yenye wanapitisha ni information moja. Wanataka hii watu wazee hawa watu wamekula chumvi kwa ODM waweze either wang'atuke ama watengeneze faction yao. Sasa mimi nafurahia sana, mimi kama mtu ambaye hapendi ODM nafurahia sana hawa watu wakigawanyika, na mimi nataka wakawanyike, waendelee kugawanyika mpaka venye watavunjika na waanguke. Mimi naunga the faction of Winnie Odinga mkono, sababu hao ni vijana ambao wako na vision, wako na mission eh. Lakini ukiangalia hii watu ya kina Junet, huyu mama ya Homa Bay, hawa watu ni vibaraka na kuna kitu wanataka. The thing is, hawa watu wanaona 2027 inakaribia and they are looking for a way ya kupata pesa ya campaign kutoka kwa William Ruto. So William Ruto, be very careful. Hawa watu wanataka kukutumia wabaki kwa afisi 2027. Wanataka kukutumia ili nomination ikikuja, ODM imeungana na UDA, watapewa nomination. Walikuwa wamezoea kupewa nomination bure na mzee. Hawakuwa wanaenda nomination na watu wengine, walikuwa wanapewa direct nominations. Hawa kina nani? Hawa kina Junet, direct nomination. Utapewaje mtu direct nomination na ilhali kuna watu wengine wanataka hiyo kiti, maybe as an MP or a governor? Kuna wengine wanaweza fanya kazi, lakini wakienda kwa nomination hivi, akora wanapewa nomination direct. That's why ukipima unaona these guys wanataka wakwamilie na UDA kwa sababu wanajua William Ruto atawashikilia, atawapea direct nomination, atawapea funding.